Iyo, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Sisi hapa ni Elly Media, tunakuwa tunafanya kazi ya kuunlock zile information zote kali ambazo zinakuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukiwa tunachia kazi kali kama hizo unakuwa mtu wa kwanza kuzitazama. Hivyo hivi unakumbuka kwamba kuanzia miaka 2010 mpaka 2015 hivi 14, Diamond ndio msanii ambaye alikuwa anaongoza kwa kutupia nguo kali, au umejisaulisha? Kumbuka yale masuti aliyokuwa akidesigniwa na Martin Kadinda, ndio that ni msanii ambaye alikuwa akipendeza sana kuliko wote. Na unafahamu kabisa kwamba sasa hivi katika soko la kuvaa msanii ambaye anakimbiza ni Jux all the way from African Boy. Licha kwamba Jux ni msanii ambaye anapendeza, vile vile ameamua kuanzisha lebo yake ambayo inajulikana kama African Boy na inafanya vizuri kabisa kwa kusambaza mavazi hapa Afrika Mashariki na Kati. Na kila mtu anafahamu kabisa kwamba Diamond na Jux siku za nyuma kama miaka miwili iliyopita waliwahi kutajwa kuwa katika bifu. Je, unakumbuka au umejisahaulisha? Kama hujajisahaulisha isoka. Diamond pamoja na Jux waliwahi kutajwa kwamba ni watu ambao hawakubaliani hata kidogo. Hata Jux mwenyewe alishawahi kuulizwa una bifu na Diamond? Alisema sina bifu na Diamond, sema Diamond sio mshikaji wangu, na alisema kwamba hawezi kwenda kuuza ngoma yake katika mtandao wa kuuza ngoma wa Diamond Platnumz ambao unafahamika kama Wasafi.com, na watu waliweza kusummarize kabisa kwamba Jux ana beef la chini chini pamoja na Diamond. Yani ni watu wasiokubaliana katika kazi zao, ni watu ambao wanashindana katika mavazi, ndio dhati. Na watu waliweza kwenda mbali na kusema kwamba ili tayari ni bifu. Lakini mwaka 2019 ilikuja ikadhihirika kwamba Diamond na Jux huenda wameshamaliza tofauti zao, huenda wameshaanza kitu kama urafiki na huenda wameshaanza kuwa karibu baada ya Jux kuonekana akifanya lile tamasha kubwa kabisa hapa Afrika ambalo linajulikana kama Wasafi Festival, ambapo Jux alionekana akiperform katika mkoa wa Iringa. Baada ya Jux kuperform kupanda stejini mkoani Iringa, ilionekana kwamba tayari hakuna tofauti kati ya Jux pamoja na mkali au King of Bongo Flava ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz. Baada ya kuachiwa kipande ambacho kinaonyesha kwamba Jux na Diamond wapo wanacheza cheza, ilidhihirisha kwamba kuna ngoma inakuja, na ni kweli ilikuwa ni ngoma inakuja ambayo wengi tumeweza kuiona sasa hivi, ngoma bonge la mega hit linajulikana kama Sugua. Sugua ni ngoma ambayo imefanya vizuri, ambayo ipo katika album ya Jux ambayo inajulikana kama The Love Album. Album ambayo inasemekana kwamba ndio album kuuza ambayo imeweza kuuza sana kutokana kwamba imesikilizwa mara milioni 3 katika mtandao wa Boomplay na imeweza kuuza kopi nyingi kabisa hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kitu ambacho kimeendelea kuwachanganya Watanzania ni kutokana na kwamba tayari Jux na Diamond wameweza kuachia ngoma, na kwa sasa inafahamika kabisa kwamba Diamond katika upande wa mavazi sio mtu wa kuvaa vaa sana, na kila mtu ameona kabisa kwamba Diamond anatupia midosho, yani Diamond anavaa nguo hazimkai siku hizi kama zamani. Kila mtu anakubaliana na mimi. Kama hukubaliana na mimi utaniwekea maoni yako kwenye comment section, lakini kwa mtazamo wangu ni kwamba sasa hivi Diamond hapendezi kama zamani, na watu waliweza kutoa sababu tofauti tofauti ambazo zinamfanya Diamond asiweze kupendeza kama zamani, na kusema kwamba Diamond kipindi anapendeza enzi zile alikuwa bado hajawa na mtoto, hajawa na familia, lakini sasa hivi Diamond amekuwa baba, hawezi kuwekeza tena katika kuvaa. Sasa hivi Diamond anawekeza katika mambo ya msingi, ndio dhati. Kwa hiyo watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Diamond anamuonea wivu Jux kwa sababu Jux anapendeza sana, au Jux anamuonea wivu Diamond kutokana kwamba Diamond ana mafanikio makubwa nje ya kupendeza. Kitu ambacho kimeweza kudhihirisha kwamba huenda kuna kitu tofauti kidogo ambacho bado kinajidhihirisha kati ya Diamond na Jux, licha kwamba wametoa ngoma moja inajulikana kama Sugua. Ni ule ushindani ambao ulikuwepo katika ngoma ya Sugua katika video, kwa sababu ukiangalia kila mtu pale amejitahidi kutangaza biashara yake iwezekanavyo. Ukiangalia Jux ameweza kuvaa bidhaa za African Boy iwezekanavyo katika hiyo video, na Diamond ameweza kuvaa cheni nyingi za WCB. Na kitu cha pili ambacho kimeweza kudhihirisha kwamba kuna kibifu ambacho bado kinaendelea, huenda ni kibifu cha kiushindani au kitaweza kuja kudhihirisha, ni baada ya Jux kuonekana katika akaunti yake ya Instagram bado hajamfollow Diamond Platnumz. Yaani ukiangalia katika list ambayo Jux watu wanawafollow, utawakuta akina Ben Pol, utawakuta watu tofauti, lakini Jux hajamfollow Diamond Platnumz. Kwa hiyo Watanzania wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda kuna bifu ambalo lipo chini chini kati ya Diamond pamoja na Jux, licha ya kwamba wametoa bonge la mega hit linajulikana kama Sugua. Mimi najua na maoni, utaniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.